Tusalie huko huko mahakamani. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imewafikisha kwenye mahakama ya Mwanza watu watatu kwa tuhuma za kugushi nyaraka mbalimbali na kufungua akaunti bandia za benki walizokuwa wakizitumia kuombea fedha kutoka kwa wafanyabiashara mbalimbali nchini. Kwa mujibu wa mwanasheria mwandamizi mkuu wa TCRA Johannes Karungura, watuhumiwa hao watatu wakitumia laini za simu bandia walifungua akaunti mbili za benki katika benki ya NMB. Projestus Binamungu ametuandalia taarifa hiyo.
Nguo ni sitirini epuke kuonwa na walimwengu kwenye ulimwengu wa walimwengu walio hai. Ndicho kibarua kigumu kilichokuwa kikiwakabili washtakiwa hawa watatu mapema leo baada ya kufikishwa mbele ya hakimu mkazi mahakama ya Mwanza Abeisiza Kalegea na kufunguliwa kesi ya uhalifu namba 151 pamoja na kusomewa mashtaka yanayowakabili. Mashtaka hayo ni kusajili laini za simu, yani simu kadi za uongo, kugushi nyaraka kwa njia ya mtandao na kujipatia pesa, pamoja na kushirikiana katika kugushi nyaraka mbalimbali kwa njia ya mtandao ili kujipatia pesa kutoka kwa umma wa Tanzania kwa njia ya udanganyifu. Inadaiwa kuwa katika uhalifu huo watuhumiwa walifungua akaunti mbili za benki katika benki ya NMB. Akaunti ya kwanza ilikuwa ni ya Chadema iliyofunguliwa kwa jina la Movement for Change, yani M4C, na akaunti ya pili ya CCM iliyofunguliwa kwa jina la CCM. Halikadhalika, watuhumiwa wanadaiwa kutumia namba zao za simu kuomba pesa kwa wafanyabiashara wakubwa wakitumia mfumo wa Atomic SMS kwa kuwatumia wafanyabiashara hao meseji wakiomba kufadhiliwa katika kipindi cha kampeni, huku wakiwaahidi kuwalipa fadhila mara baada ya kuibuka washindi katika uchaguzi huo. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Novemba 30 mwaka huu. Baada ya maamuzi hayo, mwanasheria mwandamizi mkuu wa TCRA Johannes Karungura nje ya mahakama akakutana na wanahabari akitoa mwito kwa jamii kuwa makini na baadhi ya simu za watu wanaomba michango kwa ajili ya kukamilisha shughuli fulani.
Sasa hivi kuna matapeli, kuna wezi ambao kwa kutumia software inaitwa Atomic SMS wanatumiana messages zikidai, zikiwa solicit au zikiwachochea kwamba watume pesa kwa watu wao walio karibu nao kwa njia ya udanganyifu.
Tahadhari zaidi ikawa ni kwenye matumizi ya mitandao.
Kwa wale watu ambao hawana mapenzi mema kwa nchi yetu, waache mara moja kutumia vibaya mitandao, waache mara moja kutumia mitandao, wajue kwamba popote pale walipo watakamatwa. Hawa watuhumiwa ni wenyeji wa Mwanza, walifikiri kwamba hawatakamatwa, lakini kwa weledi mkubwa tumeweza kuwakamata kwa kutumia teknolojia ya kisasa na kuwaleta mahakamani.
Kwa mujibu wa mwanasheria huyo, hofu ya namna walivyopata kibali cha kufungua akaunti hizo benki inaongeza nguvu zaidi katika kufuatilia mnyororo mzima wa wale walio nyuma ya vijana hawa watatu katika kuhakikisha watu wote walioshiriki kufanikisha uhalifu huo wanafikishwa katika mikono ya sheria. Projestus Binamungu, Star TV, Mwanza.